Rixos hapo hivyo lazima.
Unakaa kupenda sherehe wewe na nyama choma za pale Isinya.
Vile nafaa.
Eh?
Eh.
Tabia mbaya. Now, listen, ni Dr. Ofweneke kutoka Chamber Radio 47, eh?
Yeah.
Na ni mbona umeniandika SMS ndani ya Ukiachwa Achika kwenye 24047.
Naam.
And Ndanu, umeniambia umechoka na chali yako and you want to leave and the guy has refused to go. Ndanu, what's the problem, mami?
The problem is he has self-esteem issues.
Eh.
And every time ana complain at I'm actually like ni mfupi sana, so I just can't. Naona me I'm tired.
Atana complain ni mfupi.
Alafu ako na low self-esteem issues na mi sina hiyo time ya kushinda ati nimembembeleza nini nini because I'm so busy for that.
So wewe ndio una issue juu ni mfupi ama yeye ndiye ako na issue juu yeye ni mfupi?
Yeah, ako na issue.
What keeps on happening? Give me a deeper story. What keeps on happening?
I'm just tired of the way he keeps on complaining about things. Then when I want me, I'm tired and I want to like move out. Nataka kujikalisha. Anaanza kusema ati sijui, oh, nimepata chali mrefu, blah blah blah.
Ah?
Ako na
So anasema sasa unataka kumwacha juu umepata chali mtall.
Imagine.
But you are into short guys. Unapenda machali wafupi.
Eh.
Hata ex wako alikuwa mfupi.
Tuseme kidogo.
But you like short guys.
Yeah. At least wenye tunatoshana.
So yeye anaona ni kama unamdharau.
Imagine.
Hii issue kwani mmedate for how long?
Like it's almost 2 years now.
2 years.
Mm.
Very short kama yeye. So unasema, hey, my God. So unasema every single time when you guys have an argument, he brings up the issue about him being short.
Imagine, yeah.
When did you decide finally that you don't want to do anything with this relationship anymore?
Starting of this year.
Starting of this year.
Yeah.
Na yeye amekataa kuenda.
Amekataa, amekaa tu hapo kama kambuzi, hataki, ananifuata tu.
Sasa unamwita kambuzi tena? Sasa unaita mwanaume wako ndio anda ako na issue basi.
Eh.
Wewe pia ni zile words unatumia kumuuza. No, seriously, serious by the way. It also depends the words you're using against him. Kama unamwita ni kambuzi, mbona asifikirie yeye ni mbuzi?
Juu sasa hata mi nachoka, imagine, hata mi nachoka.
So you're saying you're done and tired.
Yeah.
Aye. So what we're going to do is this, eh?
Mhm.
Ni mwanaume nitumie namba yake, anaitwa Joe, eh? Si ndio?
Eh.
Haya, wacha tupigie Joe.
Okay.
Nataka kusikia pia Joe akidefend. So don't hang up. Just hold on the line lakini usiongee. Wacha kwanza nipigie Joe. Sawa sawa?
Aya.
Haya. Haya. Ndanu, wacha tumpige. Ndio hiyo, we are calling him, eh?
Okay.
Na usiongee, unyamaze. Wengine hata wewe usound kama unataka kuacha mtu. Wewe unacheka cheka. Ama hiyo fupi yake inakuchekesha.
Nisha move on. Nisha move on.
Usha move on.
Eh.
That fast. Hello Joe.
Yes.
Habari yako ndugu yangu?
Nzuri.
Uko sawa?
Niko sawa bro.
Ushafika kwa nyumba. Unasound kama umeanza kulala bwana.
Hapana, nimemaliza shughuli ni kutulia tu.
Oh, ningesha unajua mwanaume haitakani alale sasa. Baadhi tuko na mataxes za kulipa bwana. Huwezi lala saa hii. Tuko na ushuru ya kulipa, huwezi lala.
Hatujalala, bei ya unga itukubalishi baba. Yeah.
Joe, nakupigia kutoka Radio 47 Chamber, eh?
Yes.
Mimi naitwa Dr. Ofweneke.
Yes.
Officially, just to inform you, you are being listened all over the country.
Okay.
Kenya nzima inakusikiza.
Yes.
Ndugu yangu Joe, umekuwa reported ndani ya chamber. Ndani ya Ukiachwa Achika.
Yeah. Ah, yaani inafika kwa redio sasa. What?
Sasa nimeambiwa nikupigie nikwambie ni kama nitakana uachike na wewe umekataa kuachika. Shida iko wapi Joe? The problem I'm being told, eh?
Lakini unajua kuna no the, kuna yes.
Do you know a lady called Ndanu?
Yes, I know her.
You know Ndanu? Who's Ndanu to you?
Ndanu is my girlfriend.
Okay. Sasa unajua kuna confusion kwa sababu anasema alianza kukwambia muachane tangu mwaka ukianza na ni kama ana sound kama ame move on. So who is dating who, Joe?
Okay, imekuwa up and down. But unajua kuna ile there's a place unaweza fika you umeinvest sana kwa kitu and for you to let go si rahisi.
So you feel like it's very hard. Imekuwa ni ngumu sana wewe kuachilia mahusiano haya.
Si rahisi kwa sababu yani kwanza nimefika mahali kuna madharau, kuna mambo mengi. Lakini mimi mwenyewe nimejaribu sana because yani nikiangalia mahali tumetoka na yeye mpaka place ameanza madharau, na kwanza hata ukijua ni madharau ya nini ndugu yangu, it's hard.
Kuna kitu ameniambia, sijui kama ni ukweli. Shida wewe unafikiria shida ni nini? Kwa sababu there's something she's told me.
Okay, shida penye iko ni nilijua mahali shida imefika kwa sababu na ni shida ambayo Hata mi sina control nayo.
All right.
Ndugu yangu, mtu akikudharau juu wewe ni mfupi, tuseme ukweli.
Ah? Unasema ana look down upon you.
Yani ati sijui, oh, sijui, yani inafika mahali by the way, yani ile unasikia huyu hapana.
Kwani wewe Joe, wewe ni mfupi kwake? Wewe ni mfupi kwa mama?
Okay, yeah, she's height yake, she's taller than me.
She's taller than you.
She's taller than me.
Kwa hivyo hiyo kitu imekuwa ikikusumbua.
Lakini hii ni maumbile tu.
But anasema wewe ndio kuna low self esteem baba, you keep on complaining too much. Every time you have an argument, oh, kwani ni juu mimi ni mfupi, oh, ati baba kuna siku nilimwambia kwani unataka kunichapa? Juu mimi ni mfupi.
Sasa wacha nikwambie, okay, this is the issue. Issue si ati mimi ni mfupi.
Fungua roho, fungua roho.
Mi sina low self esteem, ya? Shida yangu kubwa ni hii, ndugu yangu. Umeenda huko labda umepata jamaa ana height kukushinda sasa wewe. Juu yeye amenishinda. Sasa tunanasikia kuna mtu amemshinda yeye. Sasa pale ikifika pale kwenye argument, anaanza kusema wewe unakuwa na self esteem issues. Mimi na self esteem issues gani? Kwa sababu mimi umeanza kuniambia, oh, you know, actually this is why I told even when we were dating, mi machali wafupi mnakuwaga tu na attitude. I'm like, what?
Ah?
Sasa imefika mahali nimesikia ati sijui kuna jamaa fulani wako na yeye, ati sijui jamaa mrefu nini, and actually hata yeye hajui kitu. Kuna wakati nimekuwa out mahali nimemuona na huyu jamaa. Okay, it's true yule jamaa ni mrefu, lakini sasa self esteem inakuja wapi? Mimi mwenyewe udem kuanzia mahali tumeanzania, hata sikufikiria ati sijui mambo ya sijui height ndio itakuja kuwa issue. Unaleta issue mambo ya height, ndugu yangu. Hii ni mambo ya Mungu. Ningeweza hata labda kuinunua kwa pesa, si ningenunua.
Kwa hivyo wewe unasema huna issue kabisa?
Sababu Inafika mahali, eh?
Wewe unasema huna issue kabisa?
Bro, mimi sina issue kwa sababu, lakini sasa unajua pale when you argue na mtu amekuambia sasa ameanza kuwekelea ati issue yako ni self esteem. Bro, mimi na self esteem issues gani? Sasa inakuwa unatafuta tu issue watu waachane waachane. Na ndio nikamwambia let's work things out. But mimi nafika mahali inanishinda.
Kwa hivyo you also
Leo tunaongea, kesho tuongei.
So what do you want, baba?
I want this woman back.
You want her back?
I want her back.
With all the shortcomings.
Bro, lakini wanakwambia the tree can be short but the roots are deep, eh?
Aya.
Eh, bana.
Ati nini?
So, Kwingine sitishiwi.
Sema, sijasikia hiyo. Unasema ufupi ni wa mwili peke yake.
The tree can be short but the roots are longer.
Yaani Joe unasema the shorter the monkey, the longer the tail.
The longer the tail. Ndio hiyo sasa.
We, haya. Now, we, Ndanu.
Eh?
Sasa mama?
Poa.
Now, ndio huyu msee wako hapo umemsikia. Now, Joe, Ndanu is on the line.
Yeah.
Can you two speak to each other with Mali? Kwa sababu naona ni kama hakuna issue hapa as such guys. Ndanu, is there another guy that you're dating?
Yes, happily. Hakuna stress.
Bro, unasema hapo hakuna stress. Hata wacha nisiongee mambo ingine juu kwa radio. Unasema hapo hakuna stress, uko sure hakuna stress?
Hapana.
Wewe hata usinikumbusha hata pia mimi nikuharibia. So you either move on in peace juu hakuna venye kila time tuko na argument. Ama unanidharau juu mimi ni mfupi, so na expect nikwambie wewe ni mfupi.
Okay, we sasa we mwenyewe ukianza kuniambia mambo ya ufupi, mimi sasa mambo ya ufupi nitacontrol aje? We nimekuambia vizuri, look at where we come from.
Sasa nikuulize wewe ndo una raising argument each and every time, each and every time.
Wapi?
Ati kwanza unakumbuka kuna time uliniambia ati nafanyanga ukuwe na low self esteem. I'm like, what?
Yes, you do.
Juu wewe ndo unaanzishanga arguments and mimi I don't have your time ya arguments. I'm too busy for that and so mature for that.
Unajua, nilikwambia kitu moja, nilikwambia kitu moja. Na tusirushiane maneno. Nilikwambia kitu moja.
Na usiniite we, naitwa Ndanu. Kama hujui jina yangu toka kwa simu.
Nilikwambia tu kitu moja.
Aya, aya.
Learn to respect me in the way that I am.
And you respect me too.
Unapata No, but okay, mbona unashinda ukirushiana maneno na mimi nakwambia kitu, I tell you come, come we talk, bado unarushiana maneno.
Kwani ukiongea nafaa kunyamaza? Uki argue nafaa kunyamaza? Ukinitusi nafaa kunyamaza?
Hata kurushia mtu maneno. And as I told you, nilikwambia vizuri.
Aya, songa songa mbio mbio, ruka futi 12, wachana na mimi, piga binja, nunua nyanya zako polepole, kanyaga lami.
Unajua kwangu Unasikia vile wewe unasikia vile unaongea?
Aya.
Eh, nasikia.
Wewe unajisikiza?
We, binja ni gani?
Na nitaongea hivyo Nitaongea hivyo.
Okay.
No, sikiza, Ndanu, sikiza. Okay?
Ndanu, can you also listen?
Mama, I think you're also becoming rude.
Because he's rude.
She is.
No, I don't think nimesikia mahali Joe ameongea vibaya. I don't think so.
Unajua sasa anajifanya juu anajua anasikika, vitu kwa ground ni different. Na mi sijui kukua hypocritical. Yeye ni he's a hypocrite.
Wapi?
Unasema ati vitu kwa ground ni different juu Joe ako karibu na ground.
Exactly.
Ah?
Sasa unaona, unasikia mambo yake?
So what do the two of you want?
Yaani mimi nasikia tu
Hebu nikuulize, wacha nikuulize Ndanu. Okay, ni mshort, si ndio? Lakini mambo mengine anafanya vizuri.
Sijakataa.
Unasema huko kwingine akipiga maji inafanya chubui. Huyu wewe kwenda, wewe bado unapenda Joe.
mimi hapo siwezi anguka.
Kwenda huko. Wewe huja move on.
Hapana, hapana, tafadhali tusisumbuane. I'm happy na kila mtu a move on na maisha yake.
Wewe sikiza Ndanu. Ile kitu mimi nakwambia tu ni hii, and I've told you before, yeah? Hii mambo sawa basi, huyo ana height sikatai. But you know very well where you've come from and where I picked you from. Unajua. And I've been always been there ever.
Ati where you picked me from?
Mimi nimekusupport. Now sijui, I don't understand what is wrong with you. Kwa sababu height, let's be honest, height yangu mimi kusema ukweli, height yangu inakujia wapi?
Wacha nikwambie, Joe, sikiza, sikiza, sikiza.
You're well taken care of.
Mi sina shida na height yako, sawa? Lakini shida inatokea hapa. Yaani tuki argue every time inakuwa ati, ama umepata chali mrefu no wonder unanitreat hivi. So every time, every time, every time history ina pile up.
It's because wewe ushinda ukirudi, unajua
So we are just arguing the same thing, the same thing, the same thing from January to December, January to December. Mi nachoka jamani.
hata wewe mwenyewe, okay, wewe nikuulize, when we come to an argument, mbona unashindaga ukisema kudate mwanaume mfupi ni kama kudate mmama? What's that?
Aya, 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 aya. Hey!
Kudate mwanaume mfupi. Hey, kudate mwanaume mfupi ni kama kudate mmama.
Juu unanikasirishanga.
Nikiongea unaongea. And I'm like, mbona unipigie kelele kwangu?
Ati si basi si nimekuondokea, sawa.
Mbona unipigie? No, but that is what you always say.
Hey!
Hivyo ndo wewe usema kila saa.
Na wewe ndo nifike kukuambia hapo, wewe unaniambianga nini?
Nilisema hapa
Wewe unaniambianga nini wewe?
mi ukuambia tu kitu moja, acha kelele, niambie makosa nimefanya, we solve.
Ndo ifike hapo na kutusi, unaniambianga nini?
Acha kelele, lakini nikijaribu kukuongelesha, oh, wewe mwanaume mfupi, wewe kudate mwanaume mfupi ni kama kudate mama, hiyo ni nini?
Sitaki kusolve kitu na wewe. Mimi huko nishatoka na by the way unaniwastia time.
Ah. Oye bro.
Wewe endelea na maisha yako polepole. I wish you all the best. Achana na mimi kabisa kabisa kabisa.
Oya, sikiza, sikiza,
Aya.
Na sijui kwenye unatoa namba yangu juu nilikublock kila mahali.
sikiza, nisikize ndani. Nisikize, nisikize.
Hey.
Sisikii, nimechoka. Please.
Okay, okay.
No, nisikize.
Okay. Oh my goodness. So Ndanu, your final decision, you are done.
Yes, I'm done.
Hakuna chances hapa.
Capital DONE.
You will not regret this.
Yeah?
You are sure you will not regret this?
No. Hakuna regrets, hakuna regrets. Hakuna regrets.
Wewe uta regret, hiyo sikudanganyi, hiyo uta regret.
Sawa, tutaona.
Unajua si ati nini?
Dunia ni ndogo, tutapatana.
Okay, this is it. Acha nikwambie.
Tutaona.
I have followed up on it. Nime follow up na wewe by the way, na si ati nini? By the way, nimekwambia hiyo madhara uko nayo, wewe nakupatia miezi 3. Hii Nairobi nakupatia miezi 3.
Ndanu.
3 months.
Ah, Joe, tunajiongelesha. Tunajiongelesha ude malishia.
Wewe huyo anasikiza, labda anasikiza.
Alishia. Naona hata hapa simu imekatika, naona kwa studio simu ilikatika. He's gone, she's gone. Bro, hii imeenda.
Labda unaona saa madharau kama hii ndio ninasema. Unajua kuna mahali mwanaume unafika inakuwa tough.
Oh my goodness. Joe, let's do this, huh?
Kuna mahali mwanaume unafika you try inakuwa tough, yeah.
I want you to relax. This is the thing. All right? Height is just height. Unaelewa? A man.
But nimemwambia hiyo, yeye anisikii hiyo.
Now let's do this, eh? Between the two of us, hii kitu haijaenda sana. Wacha sana nikwambie ukweli. Nikisoma temperature, hii kitu haiko mbali. Nahitaji tu ugurume kidogo, uirudishe kwa line, lakini kitu haijaenda sana. I think this is a very small minute issue because you guys already saw each other and your height when you started dating from the beginning.
Yeah.
Kwa hivyo kitu haijaenda, bado iko around tu hapa.
Yeah.
Unaelewa? So nitakupatia tips hapa na pale vile utarudi. Alafu ikisharudi nitakupatia tips zingine za ku make sure sasa wewe ndio zobu zobu ndani ya hiyo nyumba.
Okay.
Unasikia?
Hey bro.
Hata ukwe mfupi aje bro, wewe ndio ndume bwana.
The Emperor. Mimi nilimwambia.
Usibabaike, sawa sawa. So I'm going to talk to her.
Haya.
I hope sababu yeye ndo alileta issue kwenye chamber. I know she'll be listening to know my final verdict na pia wanachemba wengine. So both of you listen. Kama hujaisikiza Radio 47, Iko 103.0 Nairobi.
Okay.
Yeye ameniambia anaishi Kitengela. Wewe unaishi wapi?
Ah, bro, mimi hata naishi mbali, niko upande wa Kiambu kabisa huko.
Kiambu. Haya, Kiambu huko bado 103.0 inashika kwa sababu tuko karibu na Kiambu sisi hapa Muthaiga studio. So just tune in, listen. Let's listen to what other wanachemba ambao wanasema, pia tusikize Avocado wenzake. Then from there I shall give my final verdict as a man. But please, bro, hii ni rahisi. Hii ya leo ni rahisi. This is a very small issue, hata sikubabaishe.
Ah, lakini unajua madhara mengine bro, tunafika mahali hata maybe hata wenye wataongea hii story. Yaani mimi hata sijui.
Ah, usibabaike. I got you. I got you. Sawa sawa. All right.
Sawa.
Ladies and gentlemen, ndani ya chemba 0719739487 kwenye WhatsApp ama nitumie SMS kwenye 24047 ama nipigie simu kwenye 0793047047. Tonight, Joe versus Ndanu ndani ya chemba, hashtag ukiachwa achika. We, ufupi imeleta shida na sasa simulionana mkiwa hivyo. Ai.
Ukiachwa achika.